Mabadiliko au malezi hayaleti tija yake ila kwa kupatikana mchanganyiko wa hatua taratibu. At-tarbia haiwezi ikapatikana kwa darasa moja. Darasa moja haiwezi kukufanyisha wewe ukapata tarbia. Darasa moja ipo katika mkokotezo, ipo katika mwendelezo wa kukujenga wewe. Kama unaichukua haya maarifa, kuangalia namna gani ya mabadiliko yako taratibu ili kufikia katika mabadiliko ya kudumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema katika moja ya malengo yake kwamba bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, na Mwenyezi Mungu alimsifia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi ni tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka kwamba haya ndiyo malengo ya tarbia. Na Mtume wakati anafundisha alisema nataka matokeo chanya baada ya mafunzo kuyatoa, kwa maana nataka mabadiliko. Kwa hiyo tujue kwamba tarbia yoyote, kwanza kabisa lazima kuwe na swala la elimu. La pili kabisa lazima liwe na swala la skills na mahara na utendaji. Lakini la tatu, baada ya ule utendaji na elimu yako, tuone mabadiliko yako katika mwenendo mzima wa kitabia. Huna naqulu annaka murabbi. Kwa hiyo tujue kwamba mlezi yoyote anayefikisha maarifa na kuona kwamba ndiyo ametosheka katika kufikisha maarifa bila kuyafuatilia na kuyafanyia grill ili apate matokeo ya mabadiliko, huyo hatutomuingiza katika hii tarbia. Huyo tutasema yeye ni mwalimu tu wa kawaida. Na ndiyo maana hivi sasa tuna wanawazuoni wengi sana, tuna wataalamu wengi sana wa mambo ya kielimu, lakini wamepata elimu mutaallimin, lakini ma indahum tarbiya. Tumewaona watu wengi sana katika maeneo yetu wanapewa dhima au dhamana ya kusimamia baadhi ya mambo, na tunamuona kabisa huyu ni alim, amesoma kabisa, akisimama mbele anaweza kutoa hutuba, anaweza kuwasilisha mada, akisimama mbele anaweza kusoma Qur'ani vizuri, mahara anayo, mahara ya ilqai anayo, kuangalia huku na huku kufanya nini. Lakini mwisho wa siku huyu ambaye tumemweka hapa ndio afanye tarbia na malezi, yeye ukimuona katika matendo yake ya mwisho unasema siye huyu ambaye tuliyemtegemea.